Ulisubiri jibu la Kajala Masanja mara baada ya kusikia Harmonize tayari amepata mrembo mpya. Ulitamani kuona Kajala Masanja atazungumza nini? Bana, Kajala katoa ya moyoni. Hili linakwenda kwa Harmonize moya kwa moya. Ewe mwanadamu, wanasema ogopa matapeli bana. Mahusiano ya Harmonize hayauzwi kabisa. Kajala Masanja ameona awasindikize na ujumbe huu, lakini amwache pia Harmonize na hii. Anahitaji heshima at least hata kidogo, na ukizingatia ni mama wa mtoto mmoja. Watu wengi wamemchokonoa sana Kajala Masanja, zungumza lolote kwa hii kapo mpya ya Harmonize pamoja na mrembo Fiona kutokea huko Rwanda. Kajala Masanja amekuwa kimya, lakini ameona nope, hii si ya kuiacha iende hivi hivi kwa sababu Harmonize hana shukurani. Ukinisikiliza vizuri kwenye moja kati ya habari ambayo nikusogezea hapa Hot Chamber inayomhusu Kajala Masanja na Jacqueline Wolper, kuna kitu nilikueleza mle ndani. Kajala Masanja, no, kumradhi, Jacqueline Wolper time ambayo aliachana na Harmonize, kuna ujumbe ambao aliuacha kwetu akisema pia yeye kwamba Harmonize ni moja kati ya wanaume wasio na shukurani. Hata kama ulimfundisha vitu vingi kuhusiana na mapenzi, kutoa ushamba pia wa mjini, yeye huaga anasahau, ila atakuchafua kweli. Kajala Masanja amewahi zungumza mara kadhaa, na moja kati ya jambo ambalo Kajala alilizungumza ni hata ile time ambayo Harmonize alitoa siri ya kile ambacho kilipelekea wao kuachana kwenye mahusiano yao kwa kutengeneza story inayoendana na chanzo cha ugomvi wao kwenye nyimbo ya Single Again, akimaanisha Kajala alimchiti na akaliweka wazi hili kwamba Kajala alikuwa anapiga bendi mbili bana bana. Sasa leo Kajala Masanja anakuja na hili hapa. Nisikilize kwa makini kwa sababu ni moja kati ya jibu ambalo wengi pia walitamani kuona atazungumza nini Kajala. Aina ya mwanamke ambaye amemtafuta Harmonize, wengi husema kwamba kwenye maisha hakikisha ukiachana na mwanamke wako unamtafutia kiboko yake. Yaani Kajala Masanja amewahi kusema hamna kitu ambacho anakipenda sana kwenye mwili wake kama makalio yake. Yaani anaamini ile ndo silaha yake kubwa kwa watoto wa kiume. Harmonize amewahi kuweka wazi anapenda sana wanawake wenye mashepu, yaani makalio pia makubwa. Leo ametafuta kiboko ya Kajala Masanja, big one, watu wanaita hivyo. Noma na nusu hii. Mimi najikuta na smile bana. Bongo kama Ulaya tu, ukikaa na hasira unaweza kujikuta unalia siku nzima na vitu visivyokuwa na faida. Nimekujuza. Basi bana, nikupitishe kwenye ujumbe wa Kajala Masanja. Wengi wameupeleka kwa Harmonize. Hajamtaja jina, lakini sisi si watu wazima, tunaelewa. Ilikuwa lazima tu Kajala azungumzie lolote mama. Baada ya Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kushare na sisi picha za mpenzi wake mpya akimsifia mno, baadhi ya sifa za Harmonize ukizisikiliza vizuri ni majungu kwa Kajala Masanja. Harmonize kwenye caption yake moja ndefu ameandika mambo mengi sana. Moja kati ya jambo hilo ni kwamba hii ndiyo tattoo ya mwisho ambayo ataichora kwenye mwili wake ya mwanamke ambaye anampenda sana na hatakuja kusubutu tena. Anamaanisha hapa ndio amefika, yani mwisho wa reli Kigoma. Sawa, nikurudishe tu kwenye ujumbe wa Kajala Masanja. Kajala baada ya muda mchache amepita kwenye Instagram account yake ameandika ujumbe unasomeka hivi: kwenye haya maisha ukikosa vyote at least kuwa na heshima, akimaanisha kuwa na respect kwa mtu aliyewahi kukufundisha kuoga na kuclean your balls. Sijui kama unanielewa. Yaani kusafisha hizo groli zako. Mimi sifahamu ni vitu gani ambavyo anavizungumzia Kajala Masanja, lakini tubaki tu kwenye glory kwa sababu ni glory. So unajiuliza mambo mengi sana, lakini Kajala Masanja anasema kwenye haya maisha just kuwa na respect, lakini uwe hata na kumbukumbu kidogo at least kwa mtu ambaye alikufundisha hata kuoga, angalau kusafisha hata hizo balls zako. Kajala Masanja pia kwa caption yake ni kama alimfundisha pia Harmonize vitu vingi sana. Ni kama tu kile ambacho alikizungumza best yake Jacqueline Wolper. Yeye anasema alimfundisha Harmonize vitu vingi sana. Moja kati ya ushamba ambao aliushangaa kwa Harmonize ni kutaka kupaka sabuni akifikiri ni mafuta ya kupaka mwilini. Jackie akamwambia no konde, haya si mafuta bro, hii ni sabuni ya kuogea. Bwana Chitohori huyu ana mambo mazito kweli kweli. Jamaa huyo ni K Masanja, mama yake na Paula amenawa. Wanasema sometimes pia kuzungumza ni dawa, inapunguza hasira na makasiriko. Hapa ni Hot Chamber, mimi ni Samba.
Let me say now to be hapa, baadaye nikirudi utaenjoy zaidi. Endelea kuenjoy, inaitwa Hot Chamber.